Yes, bana tumekutana na Superstar HENNESSYY, au sio? Mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua wasanii bana, mara nyingi huwa wakosi majambo mengi mjini. HENNESSYY, inakuwaje?
Fresh kama kawa kama dawa.
Upo eh?
Yeah man, I'm good bro.
Wakati tunakutafuta tukasema bana HENNESSYY ana jambo gani? So far najua nyie watu maarufu ama masuperstar ama wanamuziki mara nyingi huwaga mkosi majambo. Maybe kuna jambo ambalo labda pengine nataka kuja, hem tuambie kuhusiana na kitu ambacho pia mashabiki zako wanatamani kusikia kutoka kwako.
Kwanza nashukuru kwa nimefika hapa, lakini jambo la leo nimeita kwa sababu nitaka niwaambie watu wangu walivyokuwa wananisupport, wadau walikuwa wananisupport, community wananisupport, nataka nifanye something to give back to the community. Very simple. Kwa hiyo leo mimi na challenge natoa kwa sababu ya ngoma yangu mpya inaitwa Galdem ambao Baddest 47 ambao yupo kwenye ngoma na brother wangu mmoja wa Uganda anaitwa Viper Ranking yupo. Ngoma kali sana. So mimi nataka nifanye kitu kwa madancers. Madansa yoyote pale ambao awe wa kike wa kiume awe peke yake awe group whatever. All they need to do is just go online, wachukue nyimbo, warekodi, wajisnap, watutag kwenye Spacious Music, wanitag na mimi, tuna post. Mshindi wa hapo, very simple, mshindi anapata 500,000 na pia anapata chance namweka kwenye video yangu mpya ambayo itakuwa inafuatilia. Mshindi wa pili atapata 300,000, mshindi wa tatu atapata 200,000. Kwa hiyo natoa 1 million T shillings, milioni 1 free kwa dansa yote ambayo atafanya vizuri. Haya, masharti ni vipi? Unajiposti, unatutag, yule ambaye ana comments nyingi, yule ambaye ana views nyingi, basi anachukua hela. Na tufanye hiyo kama wiki 3, wiki 4, done. Yani no story. Nimefanya hivyo kwa sababu nataka ni show love. Sitaki kwa sababu jamaa ana ngoma, no bro. Mimi naona madancers pia wanapata shida. Wengine wanaenda kwenye show za watu wakubwa wanapata hela, you know what I'm saying, hawapati hela vizuri. Umeelewa? Kuna mambo mengi kwenye game. Sijui umenielewa? Mavixens pia hawapati hela vizuri, madancers hawapati hela vizuri, sijui nini, matakataka kibao. Kwa hiyo kama Spacious Music, kama CEO, I want to do something for the community. Niwaonyeshe bana kuna brother hapa tunafikiria na tunafanya kitu kama hichi. Yeah, so simple.
So far album inaendaje kwanza HENNESSYY?
Album is the best album in East Africa. Hamna album kama hii. Hamna album kama hii. Hem tuongee ukweli. Kuna album kama hii kama? Hamna album. Ngoma 18 zote zina tofauti. Alafu zina bang nchi, yani nje ya nchi. Hiyo ni kweli, hiyo ni facts. Hiyo sio story, hiyo ni facts. Mpaka Ulaya anapiga. Lakini siongee kwa sifa, naongea kwa shukran sana kwa fans wangu na naongea shukran sana kwa wale watu wananisupport na shukran sana kwa Mungu ambao ananipa leo uhai na naendelea kufight. Lakini there's no album like this bro.
Okay.
Yeah.
Sawa, HENNESSYY, tumeona ngoma mojawapo ya Singeli ukiwa na mzee wa Bwax imepigwa mpaka BET. Sio BET Africa, ni BET World wa USA.
Mpaka BET.
Hiyo kwako imekupa picha gani ukiwa kama ndo albamu yake ya kwanza?
Acheni kukaza. Media yote acheni kukaza, cheza nyimbo za HENNESSYY. Na hiyo imenipa nafasi kusema wow, kwa sababu sikutegemea first of all. Cha pili, ni ngumu kwa sababu ngoma yenyewe ni lugha, ni singeli, vitu kama vile, lakini imeweza kupenya. Kuna vitu vingi nimeongea nao ambao siwezi kudiscuss, na naamini pia kuna vitu vingi mtakuja kuona very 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 soon, ila imenipa tu chance kusema bwana, kwa Tanzania mimi nimefanya kitu kizuri kwa Tanzania, so hata mimi nikiacha mziki whatever, nikiendelea mtu mwingine akija anaweza kaendelea kwenye hiyo issue. Kwa hiyo imewapa opening for Tanzanians to do big things. Najua kuna Rayvanny alishinda tuzo, I think so, right? Lakini I don't think there's any artist amechezwa BET. So mimi kuwa wa kwanza ni shukran, me I'm humble, you know? Mi bado I have a long way to go, ila najua tunakuja kusumbua sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda tuambie nini ambacho kinakuja sasa ambacho kita prove kwamba kile ambacho kimefanyika BET hakita tuangusha tena, hakitapotea tena.
Siongea mimi style yangu ni siongee sana. Vitendo tu. Kwa hiyo expect new video ya Galdem inakuja, expect speed movie inakuja na kuna vitu vingine lakini siwezi kuongea baada hapo kwa sababu vitu viko chini ya management, kuna mkataba, kuna bla bla bla. But naweza nikasema wewe niamini tu, HENNESSYY is here to kufanya kitu fulani.
Okay, sawa, umezungumzia kuhusiana na challenge na najua pia pengine labda kuna wasanii ambao ama madancers wanatamani pia kuipata ngoma yako. Wanapataje? Ipo tayari kwenye digital platform kwa ajili ya kufanya hiyo challenge? Na tuambie kuhusiana na hiyo account ambayo pia unatamani pia watagi ili wewe uweze kuiona baadhi ya dancers.
So ngoma ipo kwenye platform zote, right? Kuanzia Instagram, TikTok, Kote yani kote kote, yani unaweza kwenda YouTube, unaweza kwenda Audiomack, Boomplay, etc etc, kote ukiandika tu Hennessy, HENNESSEY, unaona ukiandika hapo Hennessy HENNESSEY unanipata, umeelewa? So wanaweza wakachukua ngoma kule Audiomack or whatever, wanaweza ka download whatever. Sawa, ngoma inaitwa Golden Challenge. Watu tag kwenye Spacious Music ndio label. So ni Spacious Music, SPACIOUS Music, Spacious Music. Au ni tag mimi Hennessy Hennessy, HENNESSEY, Hennessy Hennessy. Watu tag tu. Si, wakisha tu tag sisi tuna repost. Tukirepost tunaacha. Mwisho wa siku yule mwenye views nyingi whatever anaitwa, labda nitaita washikaji bana, hela hii hapa amemkabidhi fresh.
Okay, sawa. Kuna dancers wengine ambao pia tayari wakubwa waishapata tobo. Dancers kama wakina dancers wa Mario, mtu kama Chino na group lake. Vipi kuhusiana na hao wakubwa ambao pia tayari waishapata majina? Hawahusiki kwenye huu mchongo ama watahusika watu ambao pia wajulikana?
Anybody, anybody. Yani hii haina limit. Wewe tu ingia kwenye challenge, fanya mambo yako. Mimi siangalii huyu kapata tobo, huyu sijui dancer, huyu mshikaji huyu au wale. I don't care. Hii ni ku give back to the community. Kwa hiyo haina masharti. So hata mtu ndio anaweza anakuwa sio dancer wala hana group, lakini anajua kudance, yuko nyumbani, anajua kucheza, inamuhusu. Iwe mtu yuko shule, inamuhusu. Iwe yuko sijui nyumbani, inamuhusu. Yani it doesn't matter. You don't have to be in a group. Ndio maana nimesema iwe brother au sister au group or no group, it doesn't matter. Just dance, that's all. Na kututag.
It's all about that, bro. Thank you so much.
Thank you, my brother. Eh bana, big up sana. Check out The Beginning, the album. I believe kuna album, nimekuuliza, kuna album better than Beginning sasa hivi? Eh? Nauliza waandishi habari, kuna album yoyote sasa hivi inaua?
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Tuongee ukweli.
Hakuna.
Tanzania stand up. Mimi nipo kwa ajili ya nyie. Mimi nawasupport nawapeleka kule. Au unasemaje?
Eh, unyama.
Spacious.
Singeli to next level.
Singeli to the next. Wait a minute.